Shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia wakimbizi UNHCR likionya kuhusu mgogoro unaoendelea Somalia ambao umesababisha watu kukimbia makazi yao na kwenda kusaka usalama nchini Ethiopia. Uhamisho wa watu walio hatarini zaidi umeanza, limesema shirika hilo baada ya kuibuka kwa ghasia katika mji wa Las Anod kaskazini mwa Somalia na kusukuma karibu watu 100,000 kukimbilia eneo la mbali jimbo la Somali nchini Ethiopia katika miezi miwili iliyopita. Tangu mapigano yalipoanza katikati ya mwezi Februari, maelfu ya watu wamewasili katika eneo la Somali la Ethiopia kutafuta usalama. Kufikia wiki iliyopita, watu 91,000 walikuwa wameshasajiliwa na mamlaka ya Ethiopia. Hii ni kwa mujibu wa msemaji wa shirika la UNHCR Olga Sarrado. Bi Sarrado ameongeza kuwa ingawa kasi ya kumiminika kwa wakimbizi wanaowasili jimboni Somali imepungua, lakini bado wakimbizi hao wanaendelea kuwasili wakikimbia machafuko nchini mwao. Ethiopia hivi sasa inahifadhi jumla ya karibu wakimbizi 990,000 kutoka nchi jirani zikiwemo Sudan Kusini, Somalia, Eritrea na Sudan. Kulingana na UNHCR, wengi wa wakimbizi wanaowasili kutoka Somalia ni wanawake, watoto na wazee, wakiwemo zaidi ya watoto 3,400 na vijana waliotenganishwa na wazazi ama walezi wao na wanawasili bila kusindikizwa. Bi Sarrado amesema kwamba wakimbizi hao wameiambia UNHCR hadithi zenye kuhuzunisha za jinsi walivyotenganishwa na familia zao wakati mapigano yalipoanza. Tangu wakati huo hawakuweza tena kufanya mawasiliano na jamaa au familia zao. Sasa UNHCR inasema kuwahamisha baadhi ya wakimbizi kunaendelea na watu 1036 walio hatarini zaidi wamehamishwa kutoka maeneo ya mpakani hadi kwenye makazi mapya kwa muda wa siku 3 zilizopita. Usafiri hadi kwenye kambi mpya iliyo umbali wa kilomita 50 kutoka mpaka wa Mikran, wilaya ya Boko, unaandaliwa na mamlaka ya Ethiopia pamoja na UNHCR na washirika wengine. Bi Sarrado amesema kuwa serikali ya Ethiopia imetenga kwa ukarimu ekari 400 ambazo wakimbizi wanaweza kukaa na kupata huduma za msingi zilizopo kama vile huduma za afya, maji na elimu, na kuongeza kuwa UNHCR inaendelea kushirikiana na mamlaka za mitaa na viongozi wa eneo hilo kutathmini mapungufu katika huduma za msingi, hivyo msaada utanufaisha wakimbizi na Waethiopia pia ambao ni wenyeji wao. Huku mahitaji yakiongezeka, uanzishwaji wa makazi mapya umefanyika ili kusaidia kuwapa wakimbizi hao wapya wanaowasili ambao wamekuwa wakiishi katika mazingira hatarishi na makazi duni msaada muhimu kama vile chakula na maji. Bi Sarrado ameelezea kuwa uhamishaji wa watu hao unafanyika kwa sababu wakimbizi hao walikuwa wanakaa kwenye mpaka na Somalia wakilala nje, na pia maeneo waliokuwa wanakaa yalianza kuwa na msongamano mkubwa na kusababisha kuongezeka kwa hatari za ulinzi. Mapigano ya Las Anod, ambao ni mji mkuu wa eneo la Sool na sehemu ya eneo lililojitenga la Somaliland na ukoo wa eneo hilo, ni ya kupinga wanajeshi wa Somaliland na ukoo wa eneo hilo kudai mji huo. Katika taarifa ya pamoja iliyotolewa mwezi Februari mwaka huu, Umoja wa Mataifa na muungano wa washirika wa kimataifa walilaani vikali ghasia hizo na kuelezea wasiwasi wao kuhusu mashambulizi dhidi ya raia, wakitoa wito wa kushirikiwa bila vikwazo ili kutoa msaada wa kibinadamu katika eneo hilo na kushughulikia haraka mahitaji ya wale waliolazimika kuhama na kuathiriwa na vurugu zinazoendelea. Mwezi Machi, UNHCR na washirika wa kibinadamu walizindua mpango wa mashirika mbalimbali wa dharura wa dola milioni 116 ili kukabiliana na mahitaji muhimu yanayowakabili wakimbizi na jamii zinazowahifadhi katika eneo hilo.